Katika ardhi ya michezo majina makubwa yametiririka, lakini wachache wanashika nafasi kama Shai Gilgeous-Alexander, kiungo na nahodha wa Oklahoma City Thunder. Sasa anatawala soka la kisasa kwa kustaajabisha. Anabeba taji la MVP wa msimu wa kawaida. Alikuwa kiongozi katika uchezaji, akaitwa kwenye First Team All NBA, akashinda taji kwenye Western Conference Finals, na ndipo pakamfuata NBA Champions na NBA Final MVP. Msimu mmoja tu, na sasa ameingia kwenye historia kwa kusaini mkataba mkubwa zaidi katika historia ya NBA, huku akiwa ni uso mpya wa mchezo kwenye kinyang'anyiro kizito cha NBA 2K26. SGA sio tu star, ni kimbari yenye uwezo. Kila kipimo cha ufanisi, utendaji, ushawishi na ushindi umethibitishwa mwaka huu. OKC walijenga timu ya vijana na uwezo mkubwa, na sasa hawana aibu tena mbele ya mastaa. Furaha yao imeonekana ni mwanzo tu, na Thunder ndiyo meza kuu na SGA ndiyo kiongozi wa chama hicho. Mkataba wake wa kihistoria umeongeza uimarishaji wa picha yake, si tu ndani ya uwanja, bali pia kama chapa inayovutia mashabiki. Kufunuliwa kwake kuwa mwanamuziki rasmi kwenye kifurushi cha NBA 2K26 kuna maana kubwa. Shai sasa ni sehemu ya ulimwengu wa michezo, burudani na masoko. Akizungumza kwenye skrini ulimwenguni kote, Shai sasa anatoka kama mlima. Maneno yake hayatokomei kwa kufunga magoli, bali yatakuwa sanamu ya ari, juhudi na mafanikio. Thunder ni kijana lakini ina kitu cha kumshangaza mbele yake, na SGA imewekeza ushawishi wake kama kielelezo cha wanachama, huku kila mtu akijiuliza, je, ni taji gani lijalo na MVP wa pili atakuwa nani? Kwani ni ligi ambayo imeweka misururu kwa wenye mafanikio. Katika ulimwengu unaolenga mshindi, Shai Alexander ameonyesha kuwa kazi, uvumilivu na uongozi ni nguzo za mafanikio. Safari yake hivi sasa ni dondoo ya ndoo ya muziki. Kila hatua ni noti nyingine za wimbo wenye nguvu. Kwa mashabiki wa Thunder, SGA ni mwamba imara. Kwa wafuasi wa NBA ni ishara mpya ya uzoefu, na kwa ulimwengu wote wa michezo ni mfano wazi wa kila unachoweza kuwa ukikichukua kwa njia ya kushtua, haswa ukiwekwa juhudi kinakuwa ni sawa. Na hii ni The Reminder, na mimi ni Rose Paul.